Ryan Wesley Routh, ambaye mamlaka inamshuku kuwa alikuwa na mpango kumshambulia rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipokuwa akicheza gofu Jumapili, alikuwa mfuasi mkubwa wa Ukraine na alitembelea nchi hiyo mnamo mwaka 2022. Routh alisafiri hadi Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi ulioanzishwa dhidi ya jirani yake zaidi ya miaka miwili iliyopita. Video inamuonesha Routh alihudhuria mkutano katika uwanja wa Uhuru wa Kiev kuunga mkono wanajeshi wa Ukraine mnamo Mei Mosi mwaka 2022 na alirudi tena mahali hapo takriban wiki 6 baadaye, ambapo picha moja inamuonesha akiwa amesimama kando ya bendera ya Ukraine iliyoandikwa ombi kwa ajili ya kujitolea kimataifa kusaidia juhudi za kivita. Routh pia alionyesha kuiunga mkono Ukraine kwa nguvu kwenye mitandao ya kijamii. Katika machapisho kadhaa kwenye mtandao wa kijamii wa X mnamo mwaka 2022, alisema alikuwa tayari kufa kwenye vita na kwamba tunatakiwa kuiteketeza Kremlin hadi majivu. Alisema, "Niko tayari kuruka kwenda Krakow na kwenda mpaka wa Ukraine kujitolea na kupigana na kufa. Je, naweza kuwa mfano? Lazima tushinde," aliandika Routh katika chapisho lake kwenye mtandao wa X mnamo Machi 2022. Routh alitumia pia akaunti yake ya Facebook mwaka jana kuhamasisha wageni kupigana kwenye vita. Alijaribu kuajiri askari wa Afghanistan kupitia machapisho mengi kuanzia Oktoba mwaka 2023, akiwasilisha mwenyewe kama kiunganishi cha siri kwa serikali ya Ukraine. Askari wa Afghanistan, Ukraine inahitaji kiasi cha askari 3,000. Kwa hiyo nahitaji kila askari mwenye passport kunitumia nakala ya passport yake ili nitume Ukraine, aliandika katika moja ya machapisho yake ambayo yaliandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Kipashto. Routh mwenye umri wa miaka 58 alikamatwa Jumapili ya jana kwa kuhusishwa na jaribio la mauaji dhidi ya Donald Trump huko Florida. Secret Service waliona mtutu wa bunduki ukiingizwa kupitia vichaka na wakafyatua risasi kuelekea kwake. FBI wamesema Trump alikuwa umbali wa mita 275 hadi 455 wakati huo. Shuhuda mmoja aliripoti kumuona mshukiwa huyo akitoka kwenye vichaka na kuruka ndani ya gari aina ya Nissan nyeusi baada ya Secret Service kumfyatulia risasi mara kadhaa. Silaha ya aina ya AK-47 na kifaa cha kuona mbali pamoja na mabegi mawili na kamera ya GoPro vilipatikana baadaye kwenye eneo la tukio. Hatujui kwa sasa kama mtu huyo aliweza kuwafyatulia risasi mawakala wetu, lakini hakika mawakala wetu waliweza kukabiliana na mshukiwa, alisema Rafael Barros kutoka ofisi ya Secret Service ya Miami. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.